Na kuombeni Watanzania wote, tatizo hili la ushoga tunasema no, mara trillion no. Na kama ni misaada ibakie huko huko, na kama inaletwa misaada kwa sababu ati tukubali hii tatizo, basi hiyo meli au hiyo ndege ife na waangamie wote waliomo mle ndani. Kwa Tanzania tubakie na heshima. Umenielewa vijana? Tubakie na heshima vijana wa Kitanzania. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi siko tayari kiongozi wa nchi hii ni mwanamume mwanamke atakayetetea ushoga, mimi kura simpi. Na hata kama ibilisi ningemuona ningeambia wa hilo achana nalo, lakini ibilisi siwezi kumuona. Ona ningemwambia, na nina uhakika ibilisi mwenyewe anasema kweli mimi nimemwasi Mungu, lakini wewe umenizidi. Kuna ibilisi papai, ibilisi yakubali, lakini mwanadamu kwa nini unakubali kwa papai? Hii ni hatari, hii ni hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, tusimamie malezi watoto, swala, Qur'an. Waislamu wenzangu, kuna wengine tuna uwezo, ukiona kumpeleka mtoto wako madrasa tabu, sawa, mtafute mwalimu wa madrasa. Shekhe, njoo hapa kila mwezi mimi nitakupa 100,000, nisomeshe wanangu Qur'an. Angalia ratiba yako.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.